Ng'ombe ambao ni wembamba wamekonda. Maisha, unajua, ngojeni niwaambie, maombi ya mwenye navyo aliyebarikiwa na maombi ya maskini ni maombi mawili tofauti sana. Hata ibada, hata kukohoa, akikohoa mwenye nacho utajua, na akikohoa maskini utajua. Maskini akikohoa mpaka unajua yani humo leo unaumwa, hapana. Hapana, baadaye unaumwa, hapana, au twende hospitali, hamna. Lakini tajiri utasikia vipi? Nani mchungaji anapenda mshirika maskini? Hata mimi sipendi. Nilikuwa namsikiliza mchungaji hapa anahangaika, sadaka msisahau, sadaka msisahau. Sio kwamba wasisahau, wanajua, lakini alete nini? Ni hatari. Alete nini? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ni kazi, na ndio maana watu, hata mchungaji akisimama yeye mwenyewe hana tumaini, maana hata wanaowaongoza hawana matumaini. Tunataka kanisa la Mungu lifunguliwe, vibali vitokee, nyota za watu zing'ae, baadaye tuendeshe dini vizuri. Haleluya. Jamani. Jamani.
Amen.
Huwa nawaambia vijana, unatembea unadunda, sio unadunda. Unadunda, una hela. Hata mimi unadunda umeweka kitambaa. Mwenzako huwa kutepesha, huwa anatepesha pale pochi inapokuwa imejaa hela, inaisukuma suruali inakwenda chini. Wewe unaweka mawe. Una yani nini wewe? Utapata shida bure, utavunjika nyonga. Weka, yani hela inakuwemo kwenye pochi, ndio suruali inateremka. Haleluya vijana. Haleluya vijana. Maombi ya mwenye hela mazuri, hata ibada inakwenda. Mimi wanawaambia, wanasema oh, maskini hawataurithi ufalme, lakini jamaa maskini wanajua maskini ataurithi ufalme wa mbinguni, tajiri sijui atapita kwenye tundu la nini la ngamia. Wewe kwanza mwenzako akifika kuomba, Bwana Yesu ninakushukuru, angalia tangu asubuhi umetuhudumia, nimekula nimekunywa, ninakushukuru Bwana Yesu, hebu nionyeshe kazi za kufanya. Anaonyesha maskini, anaenda anawasaidia. Wewe maombi mawili tu, machozi. Ukianza tu Yesu, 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 Yesu. Wewe sasa ambaye hauna, maana nimesema nyota inamfanya mtu afanye nini? Asikilizwe, si ndio? Simama kwenye mkutano. Jamani wapendwa, uko hoi. Suruali tu viraka vinaulizana wewe umekuja lini hapa? Alafu simama. Waambie pale sasa, jamani, mimi nilikuwa naomba ili daraja tulijenge na tulete mifuko sijui ngapi, tuwe tunapita. Wengine wanakuuliza sasa hela tutatoa wapi? Maana unajua kwanza wewe huna. Baadaye anakuambia akae, akae, akae. Mtu na ndevu zako na umeoa na una wajukuu unakalishwa. Tena litoto nakwambia hebu kaa, mzee fulani kaa, kaa. Unakaa huko hoi. Wanatoa mawazo kwa watu, lakini nikisimama kila mmoja anapiga makofi. Kweli kabisa. Kwa sababu gani? Kibali cha kusikilizwa. Kuna wengine wanacho, kuna wengine hawana. Huwa nafundisha Jumapili ambao wanasikiliza mafundisho yangu, nawaambia hivi, mimi nachukia kuwa maskini. Chukia sana. Maana mimi, wachungaji hapa mashahidi, umaskini sio mzuri, nimeteseka. Sisi tulikuwa tunalala kila siku wanashuhudia. Tunalala dada zetu tunalala nao yani pamoja. Maana hakuna chumba kingine. Na watoto tumezaliwa asubuhi na jioni.
Yesu asifiwe. Na baba hana uwezo wa chumba kingine. Kwa hiyo mnakuwa na chumba kimoja. Hakuna kuvua. Unalala utazania unataka kuamka, ndio kama unataka kwenda kutembea. Yaani ulivyoingia jioni ndivyo unavyolala. Na katikati mnawekewa mwichi. Hapo ndio break. Yaani ukirusha mguu unampiga dada yako. Kwa hiyo hairuhusiwi hata kujigeuza ovyo ovyo. Hasa hicho kitu cha kufurahia. Cha kufurahia. Halafu ukilala pale chini, unajua mimi ndio niligundua nyonga ndio huwa ndefu kuliko kitu chochote kwenye mwili. Maana ukilala inaanza nyonga ndio inachomeka pale chini. Ubavu haujafika, utalala. Hata godoro hamna. Lakini Wakristo, Biblia ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 inasemaje? Watakaotii maneno haya niwaambiayo hivi leo, ndipo baraka hizi zitaandamana pamoja nao. Mchungaji, si kuna orodha pale ya baraka? Si ndio? Inasema hakuna njaa, tutakopesha, sisi tutakuwa vichwa. Leo sisi ni vichwa, kama ni kichwa labda kiwe kikubwa. Leo Wakristo wanakopesha, ndio wanaokopa. Watoto wenu waangalieni mashuleni, wa kwanza au wa mwisho. Mtoto akikuletea matokeo mpaka unasikitika, unaingia kwenye maombi, huombi, unaanza kulia. Maana gani? Maana hata chakula cha maana cha kutengeneza akili hali. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanawafundisha nawaambia, jamani, Wakristo tungejua unachukia umaskini, ukienda kazini unafanya kazi kana kwamba kesho haipo. Haleluya. Haleluya. Wachungaji tukiingia kwenye huduma tunahudumu kana kwamba kesho hatutaamka. Badala ya kufunga makanisa yafunguliwe kila Jumatatu mpaka Jumapili. Kila anayekuja anahudumiwa, akija naye anahudumiwa, akija naye anahudumia. Baadaye hawa Kristo wanaleta sadaka inajaa, tunaendelea kuwahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa shetani anaweza kuona nyota ya mtu na akaifunika isionekane. Yawezekana tatizo ulilonalo shetani amefunika. Nilikuwa nawafundisha vijana mjini, nikawaambia kuna watu kazi yao kusimama juu ya nyota za watu. Unaweza ukawa unafanya kazi mahali, wale ambao wameajiriwa mtanielewa, unafanya kitu kizuri kabisa, lakini mtu anawahi kwa bosi anasema mimi ndio nimekifanya, sio huyu. Unajitahidi kabisa, mtu anawahi kwa mchungaji anasema mchungaji, nimewashauri wale vijana wafanye 1 2 3, kumbe hata watu hawakutoa. Kuna watu kazi yao anapoona kitu kinaanza anakikamatilia, anatembea nacho, anachukua vibali vya watu. Wewe unaendelea kubaki chini. Shetani ni mjanja sana. Kwa namna hiyo watu wengi wanaonekana hawana mafanikio katika maisha, kumbe nyota zao zimefunikwa, sio zimechukuliwa, zimefunikwa. Hii taa ukifumua hapo ilipo inawaka kuliko ilivyo hapo. Mlioko huko mnaona inavyowaka, lakini baada ya kuweka hiyo miamvuli imepunguzwa moto. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu kazi yao kuchukua nyota, anaifunika. Kuna wachawi, kuna sijui nani wanafunika. Mtumishi alisema hapo, alikuwa mganga, alikuwa anawapa hirizi, alikuwa wakati mwingine anafunika nyota za watu using'ae. Hata kama ukigombea ujumbe tunashindwa.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna watu wamezaliwa hajawahi kusikia hata kwamba huwa kuna kuchumbiwa. Kila jirani anachumbiwa, anaolewa, yeye yupo tu. Ana kesho tena kanakuja kadogo kake kwa huku mwishoni kanampita kanachumbiwa, yeye yupo tu. Yaani maana yake kwamba nyota inakuwa imefunikwa. Kazi ya jina la Yesu, kazi ya nyota ya Yesu ni kufukua hayo makaburi na kuyaweka wazi ili watu wafanikiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unaweza kukuta mtu anakushauri vizuri kabisa. Naambia mimi nataka nianze biashara. Nataka nifanye hivi, nakwambia biashara. Ngoja nikwambie. Wewe tungeanza kulima tu matikiti. Hiyo biashara unayotaka kuifanya haitakutoa. Kumbe anataka usitembee. Nilikuwa nafundisha habari ya marafiki wazuri na wabaya. Kuna marafiki kazi yao hataki umpite. Yaani ukitaka kufanya kitu yeye anakwambia kama anakushauri, kumbe hataki uchomoze, ung'ae, uwe utoke. Anataka ubaki kama yeye au chini yake. Kwa hiyo atakwambia hiyo biashara achana nayo. Fulani alifanya, alienda wapi? Fulani alifanya. Hata kwenye huduma, muwe makini wachungaji. Unamshirikisha mtu, nataka nifanye moja mbili, mwaka huu nataka nilete mkutano, nimuite sijui nani nani, acha huyo, anakwambia yule hatakubali. Yule hatakubali. Mimi nimemjaribu mno. Sasa kama umemjaribu, sina mimi namjaribu. Si ndio? Usitengeneze uadui na mtu. Kama ni uadui uje kwako mwenyewe live.
Amina. Amen.
Sasa mtu anasema hayo niache tu, wewe ungeacha. Kumbe anajua ukifanya mkutano utafumua huduma. Huduma yako itakuwa kubwa kuliko ya huyo rafiki yako.
Amina, amina.
Tuwe na hekima, na ndio maana kuna kipindi ukiwa na maono usiyashirikishe mapema. Ule hili ni Herode humu kwenye Krismasi humu niliwaambia vizuri sana wale akina mama jamani. Sio ati akina mama, wale mama jusi. Jamani, nendeni. Nendeni wala msiwe na shida, shikeni njia mkamuone yule mtoto mkimaliza. Mimi jamani nina hamu nimuone huyu baba. Nina hamu. Hebu pitieni mnipe taarifa na mimi. Mungu akawa anajua usishirikishe maono kabla hayajatimia. Wewe kijana umepata mchumba, usitembee senta nzima, nimempata. Nimempata leo kanikubali. Leo kasema tuanze uchumba Jumapili, karibuni kanisani. Yapo majamaa makina Herode. Linapita taratibu. Linapita taratibu, linafika. Linamkuta mtoto wa Yesu ndani ya mchumba wako. Sasa tumesikia sikia taarifa, hebu tuelezane bwana. Na yeye mchumba anatirika, yaani Mungu ameniona kwa miaka 3 nimeomba, nimekesha. Naambia yule ana mchumba mjini, kumbe hujui. Jumanne anaenda mjini, twende. Unaenda unaonyeshwa hata mtu yeyote. Unatoka kule umejaa kifua, navunja uchumba. Unavunja kweli, unaachwa. Ukipata mchumba tulia kwanza kwa Mungu taratibu. Haleluya. Watu sio wazuri. Tulia. Makina Herode mengi. Tulia, waje waone tu. Siku moja nakutana mtu. Mbona kidole chako kinang'aa? Ambia tayari.
Amina.
Tayari. Ambia tayari. Ni nani huyo? Unaweza kumwambia subiri nitakwambia. Baadaye unampelekea tu kadi ya harusi. Tumishi, nimechumbiwa na hii ndio kadi yangu ya harusi. Kwani atakuja kupinga kwenye tangazo? Lazima afuate utaratibu. Kwa nini unapinga? Lakini sasa hivi watu akipata tu mchumba bado tu wanaandikiana message, kesha tangaza shoga shoga, hata kushoboa. Muwe makini. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Muwe makini. Sio kila kitu cha kushirikisha. Wanaongea na mtumishi wa Mungu baba yangu hapa, maana ndio wazee wanaotupa vibali, sisi tunakuja nyuma.
Amen.
Anakwambia tulia, tulia.
Tulia, hii ngoma tulia. Hii ngoma itaserereka taratibu. Angalia mtu wa kushirikisha. Angalia taratibu kwamba huyu ni mshirikishe. Hivi ukitaka kushirikisha, nenda kwa baba yako wa kiroho. Sijawahi kuona mchungaji akamuonea wivu mshirika wake asifanikiwe. Maana najua ukifanikiwa mimi ninapata. Haleluya. Haleluya. Ukiona unataka kusema kifua kimejaa, nenda kwa mchungaji. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Usishirikishe. Maono mengine yashikilie wewe mwenyewe. Mungu asifiwe. Kwa hiyo shetani anaweza kuona. Kwa mfano, shetani alishajua watoto wachungaji ni malango kwa ajili ya huduma za Mungu kwenye familia.